Tunaanza mahakamani ambapo mahakama ya juu nchini hii leo imeamua kuwa kila mmoja atatakiwa kutoa ithibati ya mchango wa kifedha katika ndoa ili kusaidia katika kugawa mali baada ya talaka. Katika notisi iliyochapishwa hii leo, mahakama hiyo aidha ilisema kuwa mfumo wa ugawanyaji mali utaamuliwa na korti baada ya wahusika wote wawili kutoa stakabadhi kuonyesha kuwa walichangia nini katika ndoa hiyo. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, mwelekeo huo umeibua mjadala mkali huku Wakenya wakitoa maoni tofauti kuhusu ugawanyaji wa mali baada ya talaka.
Katika notisi iliyochapishwa na mahakama ya upeo Ijumaa wiki hii, kila mmoja katika ndoa atatakiwa kutoa stakabadhi za kuonyesha kuwa walihusika katika ukusanyaji wa mali wakati wa ndoa hiyo, iwapo wawili hao wataamua kuachana. Mahakama hiyo ya upeo ikisema kuwa licha ya kuzingatia kifungu cha 45 ya katiba ya Kenya inayosema kuwa wanandoa wote wana haki sawa, kifungu hicho hakimaanishi kuwa usawa huo unapakana na ugawanyaji wa mali katika ndoa. Aidha, mahakama hiyo ilifafanua kuwa iwapo wawili hao wataamua kufanya talaka, kila mmoja wao atapaswa kuwasilisha stakabadhi husika kama ithibati ya kuchangia katika kupata mali hiyo. Baada ya hapo, korti husika itatoa uamuzi kuhusu jinsi mali itagawanywa baina ya wawili hao, swala hilo likizua hisia mseto kutoka kwa Wakenya.
Amesema tu divorce. Hiyo nitamgawia tu kidogo, si ati tunagawana katikati. Nitamgawia tu yangu kidogo ile, kwa sababu si mzuri pia nikimwacha bure, kwa Mungu si mzuri.
Vitu zingine lazima mnaweka under yeye ndo at least nyumba akae to the head, unaona? So vile itakuwa ti 50 hiyo itabidi tu tutakuwa tunaweka rishiti.
Mahakama ya upeo aidha ilibaini kuwa mfumo huo wa ugawanyaji utatumika katika kesi zote zinazohusu mali baada ya talaka ambazo hazijakamilishwa kufikia sasa. Notisi hiyo ilichapishwa baada ya mahakama ya upeo kutupilia mbali rufaa iliyowasilishwa ambapo mlalamishi alikabidhiwa asilimia 20 ya mali aliyodai alichangia katika ndoa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.